Want to say ya kwamba unapoona uko na hali ya kuishi katika hali ya kawaida kama wanadamu wa kawaida, shukuru Mungu. Your health is something to thank God for. This is very sad and this is very emotional. Imagine unakuwa siku moja unakuwa unaona vizuri, unazaliwa, unaishi katika hali yako ya kawaida, then you wake up one day na unakuta kwamba hauna uwezo kupata kuona tena. That changes your life. Watazamaji wote wa Tomaso Senior Show, nawakaribisha kwenye show yangu ya siku hii ya leo. Na iwapo ungependa kukuwa guest kwenye show yangu, uko na story, uko na ushuhuda, kuna kitu ambacho Mungu amekufanyia ama kuna challenge ambayo unapitia na ungependa kushare na ulimwengu, unaweza tu ukanijulisha. Mwisho wa kipindi hiki nitakuwa nakupatia namba yangu, unaweza ukapiga ile namba, unaweza ukatuma SMS, ukapanga vile ambavyo tutaweza kufanya shooting ama vile ambavyo tutaweza kucover ile story. Na leo hii kwenye show yangu niko na guest ambaye ataenda kutueleza majina yake na tuelezee historia ya vile ambavyo amekuwa akikua. Karibu sana mgeni wetu wa siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Mary Aseyo, nikitoka kaunti ya Vihiga, sub county ya Vihiga, kijiji cha Ikumba.
Nitakuwa nazungumza na Mary siku hii ya leo. Na mtazamaji, mgeni wangu wa siku hii ya leo kuna challenge ambayo amekuwa akipitia katika maisha yake. Alizaliwa alikuwa akiona na macho yake vyema, lakini ikafika wakati fulani katika maisha yake aliweza kupoteza uwezo wake wa kupata kuona. Kabla hatujafika pale, akaweza kutuelezea maisha yake yamekuwa vipi tangu vile alipozaliwa mpaka vile akakua mpaka vile akasoma na vile ambavyo alikuwa mpaka akakuja akapoteza uwezo wa kupata kuona katika maisha yake. So Mary, tuelezee historia yako.
Mimi nilizaliwa kwa familia ya watoto saba, tukiwa wasichana sita na kijana mmoja. Baba yangu akiitwa Benson Indiazi, mama yangu akiitwa Elizabeth Indiazi. Mimi ni mzaliwa wa pili katika familia. Nikizaliwa sikuzaliwa kama sioni. Nimezaliwa nikiona. Nimesoma primary kama naona, secondary kama naona. Nikapata kazi kidogo ya kompyuta mahali, lakini baada ya muda mfupi nikapoteza macho yangu.
So Mary, ningependa uelezee watazamaji ilifanyika vipi mpaka ukakuta ya kwamba umepoteza uwezo wa kupata kuona?
Nilikuwa mgonjwa, ilikuja kama malaria. Wakati ilikuja kama malaria nikaenda hospitali. Vile nilienda hospitali wakanitibu. After kunitibu macho ikakuwa red. Vile macho ilikuwa red, nikarudi hospitali wakaniambia, tumetibu tu ugonjwa tu, hatujatibu, hatujakupea wrong prescription.
Prescription. Yes.
So hapo tu baada ya siku 2 singeweza kuona tena, na nakumbuka nilitibiwa Jamii Clinic, singeweza kuona tena. Nikapelekwa Lions Club. Lions Club wakaenda wakatoa damu kwenda kupima kama dawa niliyopewa ilikuwa na madhara. Wakapata dawa haikuwa na madhara. Na hivyo wakaniambia mimi sina ugonjwa wa macho lakini sioni. Ndiposa nikaweza kurudi nyumbani kuelekea kuona kama nitaweza enda Kikuyu nikasaidiwe. Baada ya muda mfupi niliweza kwenda Kikuyu. Kikuyu walijaribu kuchunguza, wakaniambia hapana, hatuoni ugonjwa. Wakanirudisha nyumbani. Waliponirudisha nyumbani, nikaenda kwetu nyumbani Ushago, ambapo ni Vihiga, eneo kitongoji kinachoitwa Ikumba. Nilipokuwa Ikumba, nikajaribu kwenda Sabatia Eye Clinic, ambapo nilipoenda wakaniambia niko na cataract, waende watoe hiyo cataract. Walipoenda nikapewa admission kwa hospitali, wakaenda wakatoa hiyo cataract, nikaona vizuri. Nilipoona vizuri tena macho ikarudi ikaziba, sikuona tena.
So Mary, unasema kwamba Ulipoenda mara ya kwanza ulienda hospitali ukashughulikiwa, ulikuwa uko mgonjwa ukaenda ukatibiwa, na baada ya kupata matibabu ukapoteza uwezo wa macho na ukawa ukisumbuka sana ukitembea hapa na pale kutafuta vile ambavyo utaweza kupokea uwezo wa kuona.
Kabisa.
Na baada ya hapo kuna mahali ulienda ukaelezwa kama uko na cataract kwenye macho na ukashughulikiwa na ikatolewa, na baada ya pale ukapata kuona.
Nikaona vizuri. Baada ya siku tu mbili macho ikarudi ikazibika, maana nilikuwa nimewekewa plastic lens. Lens zile walitoa zile lens za kawaida wakaniwekea plastic lens.
Macho yote ilitolewa hiyo lens ya kawaida ama? Okay.
Nilitolewa macho yote lens za kawaida, wakaweka plastic lens. Na walipoweka hiyo plastic lens, baada ya muda mfupi sikuona tena.
Siku kama mbili hivi uliona kidogo, then baada ya siku mbili ukapoteza uwezo wa kuona tena.
Nikapoteza uwezo wa kuona tena. Nikakaa kwa muda wa miaka karibu 4. Ilipofika mahali ikawa sasa siwezi nikaona vizuri kabisa, ikawa ni shida. Ikabidi nirudi Kikuyu kwa matibabu. Nilipoenda Kikuyu kwa matibabu, waliponipima wakaniambia hizo plastic lens walizoniwekea haziwezi zikanisaidia, itabidi watoe. So tukafanya arrangement ya kwenda kubook daktari, na nilipobukiwa daktari wakajaribu kuchunguza, wakajaribu kuchunguza, final report walisema plastic lens itolewe. Ndiposa niliweza kulazwa kwa muda wa wiki moja, nikatolewa macho moja. Baada ya muda mfupi tena nikarudi kulazwa, nikatolewa jicho lingine.
So macho ilitolewa, macho yako ile ambayo ulikuwa umezaliwa nayo ilitolewa completely yote, ilitolewa yote ikatoka?
Hapana, ni lens tu walitoa.
Oh, ni lens ilitolewa.
Ni lens tu walitoa, si macho.
Okay. Okay.
Sasa walikuwa wametoa lens, wakaniwekea hiyo plastic, na kwa sababu haingenisaidia ikabidi tena watoe. So macho yangu haina lens.
Lens ile, kwa hivyo haina lens, natural lens ile ya kawaida kuzaliwa nayo.
Haina natural lens, haina artificial lens, iko bure.
Okay.
Na nika-advisiwa nitumie miwani. Miwani niliyopewa ilikuwa ya pesa mingi, ilikuwa ya 10,000. Ikapasuka, sasa sikupata tena uwezo wa kupata miwani mingine.
Okay. Mary, maisha ilibadilika vipi ama kuweza kupoteza uwezo wa kuona kuliathiri aje maisha yako, ama how was your life affected after kupoteza macho yako? Ilikuwaje mpaka ukakuja ukazoea? Kwanza ulikuja ukakubali aje, ama ilikuwa ngumu kukubali ya kwamba umepoteza uwezo wa kuona? Sababu unakuta kwamba ulikuwa unaona kawaida, ulikuwa unaishi maisha ya kawaida, ulikuwa na macho yako, lakini ikafika mahali kama uliamka wakati mmoja ukapata umepoteza uwezo wa kuona. Sasa ilikuwaje kukubali na kukuja kuadapt ile maisha mpaka sasa mahali ambapo umepata kufikia?
Jambo la kwanza, wazazi walipata butwaa, maana walishindwa vile watanilea, kwa sababu hawajawahi kaa na mtu aliye na ulemavu wa macho. Sasa tulikaa na mamangu, na mamangu alikuwa anaenda shule, ananiacha kwa nyumba, ananifungia kwa nyumba, na anaenda shule, ndiposa anaweza kurudi ndio tuweze tukakaa pamoja naye, kwa sababu wale watoto wengine walikuwa shuleni. So ikafika mahali babangu akanipigia simu nikuje Nairobi. Nilipokuja Nairobi, nashukuru Mungu nilikutana na rafiki yangu ambaye anaitwa Mama Bravi, ambaye alinikumbatia tu. Hakuona ugumu wowote. Maisha ilikuwa ngumu, maana ukitaka kwenda mahali lazima utafute mtu. Hata kwa saa hii ukitaka kwenda mahali lazima utafute mtu. Maisha inakuwa ngumu.
Nikurudishe pale nyuma, unasema kwamba ulikuwa ile wakati mara ya kwanza ulipopoteza uwezo wa kuona, ulikuwa uko nyumbani na mama, na mama alikuwa anakufungia kwa nyumba, anaenda maybe anaenda shughuli zake za kila siku. So kwa nyumba ulikuwa unashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, ama ilikuwa aje? Alikuwa akufungia kwa nyumba vipi ama kwa muda upi yani?
Kwa sababu alikuwa anaenda, alikuwa na hofu kwamba mtu atakuja kunichokoza. Alikuwa anarudi saa 8, saa 7.
Okay, so okay.
Alikuwa anarudi saa 7, alafu tunaendelea na akiwa nyumbani sasa Naendelea na shughuli za kawaida, lakini ilikuwa tu kwa muda mfupi tu, ndiposa nikakuja Nairobi. Na nilipokuja Nairobi nikaona maisha imekuwa ngumu, maana wewe ulikuwa mtu wa kujitegemea,
Ulikuwa unakaa maisha ya kawaida, unajitegemea, unajifanyia mambo yako.
mambo yako, lakini sasa saa hii mpaka uwe na msaidizi, mpaka ukuwe na mtu mwenye atakusaidia kwa hizo shughuli zote, ambapo ni ngumu.
Yeah.
Nilikuwa nakaa na baba yangu mzazi ambaye mimi ni mtoto msichana, kuna vitu mingi tu angeweza kunisaidia.
Very challenging.
Yes, sasa nashukuru Mungu kwa dada Gertrude ndiye alikuja kwa maisha yangu, ikawa sasa amebeba mimi kama mzigo wake.
Yeah.
Anakuja asubuhi kunitafuta, kuniangalia kama niko na shughuli fulani, labda kama nataka kuoga ama labda nataka kufanya shughuli fulani ambaye angeweza kunisaidia, anisaidie.
Anakusaidia.
Alafu mara nyingi alikuwa ananichukua anaenda nakaa na mimi kwa nyumba yake, ndiposa aweze kuniona karibu.
Okay.
Nashukuru Mungu nikiwa tu na baba yangu, wakati mmoja tu kama nimekaa kwa pump mahali, babangu alikuwa anakaa pale kwa Chiefs Camp
Chiefs Camp pe sehemu gani?
hapa Ongata Rongai, hapo penye kuna maji borehole, Magadi Road borehole.
Ongata Rongai, yes. Mahol. Okay.
Kuna mama mmoja alitokea na akaniuliza, dada, habari yako? Anaitwa Lydia Karanja.
Lydia Karanja. Okay.
Akaniambia, mbona unafunga macho? Nikamwambia mimi sifungi macho, macho yangu haioni. Sasa vile nilimwambia macho yangu haioni, akaniambia kwa nini? Nini ilifanyika? Nikamweleza vile kulifanyika. Akaniambia sasa hivi wewe ni mtoto wa nani? Nikamwambia mimi ni mtoto wa Ben. Akaniambia Ben amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Sasa kitu nitafanya, wacha niende nione kama tutaweza pata matibabu uweze kupata uhai wako wa macho. Nikafurahi sana, nikashukuru Mungu, nikaona tu ni kama mimi naenda kuona tena.
Kuona tena, yes.
So siku ilipofika akapigia babangu simu akamwambia kuja na msichana wako tuende mahali tulisema. Sasa sisi tukaenda tukashuka Wilson. Tuliposhuka Wilson nikafikiria tunaenda hospitali, lakini hatukuweza kwenda hospitali. Tulienda Kenya Society for the Blind. Wakati tulienda Kenya Society for the Blind, appointment yetu ilikuwa Kenya Institute for the Blind. Ikabidi tuende Kenya Institute for the Blind. Tulipofika Kenya Institute for the Blind, mimi mawazo yangu ilikuwa tu nitatazama, nitaona. Nilikuwa niko na matamanio ya kurudi kuona tena.
Kupata kuona tena kama hapo awali.
Yes. Sasa nilipoenda pale nikawa naenda kwa rehab, kukuwa rehabilitated.
Okay. Sasa kukuwa rehabilitated ni kumaanisha kwamba una
Naenda kujifunza jinsi vile nitaishi nikiwa
katika hiyo hali, kukubali ile hali na kukusaidia vile utaweza kuishi.
kukubali ile hali na kuishi na nijikubali.
Jikubali venye uko.
Nikaenda pale nikapewa appointment, nikakubaliwa kuingia shule. So nilipoingia pale shule nikawa na changamoto mingi sana kulipa school fees juu nilikuwa naenda kwenda from Rongai to Wilson on daily basis from Monday to Friday.
Na hapo sasa ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakusaidia kufika pale, yeah.
Mara ya kwanza babangu alikuwa ananipeleka, ikafika mahali wakamwambia asinipeleke kwa sababu inabidi nizoee kwa barabara, watu wanitambue, watu wanijue, ndiposa nikitaka usaidizi naweza saidika, kwa sababu yeye siku moja hatakuwa na niwe siwezi fikia usaidizi ule nataka. So babangu alinipeleka tu mwezi moja, na hiyo miaka ingine, kwa sababu nilisoma hapo miaka 2, nikaweza kwenda tu peke yangu
So kwa hizo miaka 2 ulikuwa unaweza kwenda wewe mwenyewe, unapanda gari, unashuka stage, kuvuka barabara maybe.
na narudi. Nilikuwa nasaidiwa. Nashukuru Mungu nilikuwa nasaidiwa na nikapata marafiki wazuri ambao walikuwa wakiniona wanakuja wananivukisha barabara na naendelea na shughuli zangu.
This is very sad and this is very emotional. Imagine Huwa siku moja unakuwa unaona vizuri, unazaliwa, unaishi katika hali yako ya kawaida, then you wake up one day na unakuta kwamba hauna uwezo wa kupata kuona tena, and that changes your life. It is so sad and this is very touching. I want to say ya kwamba unapoona uko na hali ya kuishi katika hali ya kawaida kama wanadamu wa kawaida, shukuru Mungu. Your health is something to thank God for. Mary ametueleza story yake, alikuwa sawa mpaka ikafika wakati akapata kwamba hana uwezo kupata kuona tena, na ilimchukua safari nyingine ya kuweza kukubali ile hali ambayo alikuwa amepatana nayo kwa wakati ule. Mpaka sasa imekuwa ni challenging sana kwake kupata kuona. Leo hii niko na Mary kwenye show yangu ya siku hii ya leo.
Kuna jambo ningesema kabla ya kupoteza macho, nilikuwa nimepata mchumba, na nilipopata huyo mchumba alikuwa tu mzuri kwa sababu kabla ya kupoteza macho
Yes. Mlikuwa mko na yeye pamoja.
alikuwa anaweza, tulikuwa shughuli ilikuwa vyema, lakini baada ya muda mfupi nilipopoteza macho aliniacha hospitali.
Alikuacha?
Aliniacha nikiwa kwa hospitali.
So hii inatuonyesha kwamba mtu anaweza kuwa na haja na wewe, mtu atakuwa na haja na wewe ukiwa uko sawa, kama unaona uko sawa, huna shida yote.
Unaona? Ndio nikajua moyo wa mwanadamu.
Moyo wa mwanadamu ndio.
Hiyo ni moyo wa mwanadamu. Lakini wapendwa, himizo langu ni hili. Unapokaa na mtu, unapokuwa na mtu, usitazame tu umbo la nje. Tazama moyo. Sikuwa na uwezo wa kuona, ilibidi nirudi kwa wazazi. Sikukubaliwa. Home is best. Ikiwa huko nilikuwa naona. Lakini alipofika mahali akapata siwezi ona, akanikataa.
Unakataliwa. Sababu watu wanakuona kama umekuwa mzigo maybe.
Watu wanaona kama mimi ni mzigo. Wanaona sasa huyu ataanza kufanya, ataanza kuwa burden. Alafu wanaona kama mimi ni laana, kasi. Watu wengi wanaona kama ulemavu ni laana. Ulemavu si laana. Mungu ana sababu ya kila jambo. Nashukuru Mungu, nimeweza kutembea kwa hiyo safari, nimeweza kusoma Thika, nimeweza kujifunza mambo mengi. Mimi nafanya shughuli zangu mwenyewe, ninafua, ninaosha, ninafanya shughuli zote za nyumba, hata kupanguza nyumba, hata kupika mimi napika.
So, unafanya zote? Mtu anaweza uliza maybe ukipika hauwezi jichoma maybe kitu kama kilamu, lazima ukuwe na mtu akusaidia pale karibu, ama unaweza ukapika peke yako.
Sasa wakati sense za macho zilipotea, sense of touch na sense of hearing
Sense of touch and sense of hearing.
Zikawa juu. Maana mimi najua kupapasa. Najua unaweza papasa hata na mguu, unaweza papasa hata na mkono. So hiyo sense of touching ndio inatusaidia sana kwa mambo yetu.
Touching, yes.
Most of our work, hata kupika, mimi nikipika labda mtu anaweza sema chumvi anaweka aje, unachukua mkono unaweka, and that is sense of touch.
Yes.
Utaangalia mboga na mkono, alafu utachukua chumvi na mkono, utajua hii itatosha.
Itatosha. Okay.
Challenge tu kidogo ni mafuta hii ya salad, lakini kama ni solid, Cooking fat, hiyo yote unachukua tu vizuri, kipimo kwa kijiko, na unaweka na unakaranga vizuri.
Salad, yeah. With the cooking fat.
Mtu anaweza niuliza, utajua aje kama ukipika ugali sufuria imechemka? Kuna muda tu ukiwa na kuni, ukishaakisha moto, ukiweka maji, utasikiza. Sense of hearing.
Hearing, yes.
Unasikiza vizuri, hiyo sufuria ikibubble ikikuja juu utajua.
Okay.
Unaweka unga, una stir, una stir, una stir, una stir mpaka unga inafika mahali unajua sasa hii imetosha, nitapika ugali.
Na ugali inakuwa inaiva vizuri na inakuwa iko sawa.
Inaiva vizuri na wewe unabaki unakula
Yeah. Na watu wanakula, wanashiba, wanafurahia.
kabisa.
Okay.
Sasa watu wanaona tu, oh, ukiwa mlemavu ni laana. Challenges mingi ziko kwa wazazi.
Yeah.
Wazazi wanakutana na watoto wao, Hawataki kuwa expose wakiwa walemavu. Tafadhali mzazi, mtoe huyo mtoto, maana wewe hutakaa naye milele. Kuna wakati utaenda, ukimwacha kama bado unamfungia kwa nyumba, hatakuwa na uwezo wa kutoka huko nje. Tafadhali wazazi wale wanafungia watoto walemavu, ombi langu ni kwamba saidieni wale watoto wapate malezi mazuri, wapate masomo, maana mbeleni watapata kazi na watasaidika. Disability is not inability. Inatakana wapewe kipaumbele cha kusoma. Wakishapewa kipaumbele cha kusoma, na county na national government watusaidie through National Council for Persons with Disability, watusaidie tuweze kupata ajira, ndiposa tuweze kujisimamia, ndiposa tusiwe mtu akituona tusiwe watu wa kutegemea wengine, tuwe na shughuli zetu za kufanya tu kwa kawaida.
Yes.
Mimi ni mwimbaji,
Yeah.
nimetunga nyimbo 6
Okay.
na ninaimba na nashukuru Mungu nabariki watu licha ya kutoona.
Ndio.
Lakini changamoto tu ni kutoa video. Changamoto kubwa sana kutoa video.
So mtazamaji wa Tomaso Senior Show, leo niko na guest ambaye ni Mary, ambaye amekuwa na ulemavu wa kupata kuona. Mmekuwa mkisikiza story yake na anatuambia kwamba pia yeye ni msanii, ni mwimbaji, amekuwa mtunzi wa nyimbo. Na anasema kwamba amekuwa na challenge ya kuweza kufanya video. Kama unafuatilia kipindi hiki na uko na uwezo wa kupata kumsaidia, uko na vile ambavyo unaweza ukamsaidia kwa njia moja ama nyingine, kumsaidia hata katika maisha yake, katika hali yake, vile ambavyo unaweza ukamsaidia, ama hata pia katika hali yake ya matibabu, kuweza kuona kwamba amepata kurejeshewa macho yake na akapata uwezo wa kupata kuona tena. Kama unaweza ukamsaidia kwa njia ile, Mary atakuwa anatupatia namba yake ya simu ambapo unaweza ukasimama na yeye kwa njia yoyote ile ambayo Mungu ataweza kukuwezesha ukaweze kumsaidia. So Mary, unaweza ukapeana namba yako.
Namba yangu ni 07 24 93 65 33.
Hiyo ni nambari ya Mary, unaweza ukaweza kumfikia, unaweza ukamsupport. Nambari pia ya M-Pesa kama ungependa kusimama na yeye, ama kuna vile ambavyo unaweza ukamsaidia, unaweza ukamsupport katika maisha yake, unaweza tumia ile namba, hata kumpigia simu na kumencourage. Itakuwa ni ya baraka sana kwake na itapata kumtia moyo. Na Mary, najua uko na hopes, maybe ungetamani ama wakati wa Mungu utakapofika ungetamani kukuwa na uwezo wa kupata kuona tena.
Kama Mungu atafanya mapenzi yake, maana tunaamini Mungu, nitashukuru Mungu. Kando na hiyo, nina huduma ingine ambayo ya guiding and counseling, especially kwa wale watu wamefika mwisho wa maisha, wamepitia changamoto, wanaona kwamba hawataendelea na maisha. Nina huduma naweza kuencourage kupitia maisha yangu, kupitia yale mambo nimepitia, na upate umesonga mbele. Watazamaji wangu, mimi jambo ningependa kuambia, usione mlemavu ukamdharau, usione mlemavu ukamtemea mate, usione mlemavu ukamsukuma katika shimo. Maana tunaishi hatujui kesho. Kwa sababu gani? Unaweza tembea barabarani, unapotembea barabarani unakutana na accident, labda pikipiki inakugonga, labda gari inakugonga. Unajikuta katika ile hali ya ulemavu, maybe umepoteza mguu, maybe hata unapoteza uwezo wako wa kuona, kwa sababu iki affect veins za kichwa utaweza poteza uhai wako wa kuona.
Kuona, yeah.
So unapoona mlemavu, jaribu kumsaidia, msupport vile ataweza, maana hujui kesho. Kuna vile unaweza msaidia, utakapomsaidia Mungu ataweza fungua milango zako zote kupitia tu kwake tu.
Kupitia kumsaidia.
Kupitia tu kumsaidia Mungu atafungua milango zote. Labda unakuwa una mambo yanakukumba, una mambo yanakusonga, na unapomsaidia naye Mungu ananyosha mkono wake na anafanya mapenzi yake ndani ya maisha yako, unapata njia zako zimefunguka.
Yeah. So tenda wema, nenda zako.
Nenda zako.
Ukiona mlemavu usimdharau. Usimdharau na usimchukie.
Usione kwamba yeye si mwanadamu wa kawaida. Ule ni mtu kama wewe, alizaliwa kama wewe, amekuwa kama wewe, lakini hali ya maisha huwa inakuta watu tofauti na kwa njia tofauti. So hata wewe siku moja unaweza ukajipata pale. So ukiona mtu ambaye ako na ulemavu usimdharau, msaidie vile ambavyo utaweza. Kama uko na uwezo wa kumsaidia, msaidie. Kama ni kuvuka barabara, msaidie kuvuka. Kama mtu anahitaji msaada wako wa kifedha, msaidie kwa njia moja ama nyingine, na malipo yako Mungu atakuja kukulipa. Nature has a way of rewarding the good things ama the good deeds that are done unto others. So saidia mtu, simama na mtu, inua mtu, bariki mtu, na Mungu atakuja kukubariki pia.
Jambo ningependa kuongezea society, churches. Ningepeana wito kwa churches waweze kufikia wale walemavu, maana wanahitaji spiritual nourishment, na kuna wale wawezi wakafikia. Lakini kuna hii door to door ministry saa zingine wachungaji wanakuwa nayo, wakaweza kufikia pia wale walemavu, maana ni binadamu tu na wanahitaji pia kulishwa kiroho kama wale wengine. Wasingoje tu wale walio kanisani.
Disability is not inability. Yeah.
Alafu jambo lingine ningelipenda sana kama wakati nilipata changamoto ya macho, nilitafuta mahali pa kusoma. Western hakuna. Western kote, Kakamega, Vihiga, Bungoma, hakuna braille facilities.
Kakamega County huko,
Na kuna watu wengi ambao wamepoteza macho, wanahitaji wakasome. Hawawezi kuja Nairobi kama mimi, kwa sababu mimi ni Mungu aliniongoza na mtu aliyenisaidia alikuwa Mkikuyu.
Mungu aliingilia kati.
Sasa kama wangependa, county governments za Western wangefanya jitihada zao zote ili wakaweze kupata kifaa hicho, ili watu wanapopoteza macho wanaweza kusoma pale na wanaendelea na shule, Ndio.
Wanaweza wakasaidika.
Alafu unaweza poteza macho ukiwa shule. Ukiwa shule itabidi uende usome braille alafu urudi shuleni bado tu kusoma. Na hicho kifaa kinahitaji braille facilities, very important, very important.
So the bodies that are concerned, umeweza kusikia kilio cha Mary, please come up with a way of building facilities for people with disabilities and more so blind people. Facilities for the blind, vile ambavyo watu ambao wako na ulemavu wa macho wanaweza wakasaidika kwenye zile sehemu ambazo wamepata kuzitaja. Umesema unaimba, watoto wakupata aje YouTube?
Niko YouTube, najiita Aseyo Mary, na wimbo niliyoweka pale ni wimbo moja tu, inaitwa Jehova ni Mweza.
Subscribe ukaweze kushare link ya wimbo huo wa Mary, na ukiitazama ni kusure utapata kukubariki. Thank you so much for joining me today. Mungu apate kuwabariki. See you in my other program of Tomaso Senior Show. Karibu sana, karibu tena, karibu ndani ya Tomaso Senior Show. See you. Stay locked.